Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa wakati huu na siku hii ya leo. Ametupa nafasi tena ya kuja mbele yake kujifunza neno lake kutoka katika maandiko matakatifu ya Biblia. Katika wakati huu tunalo somo zuri la pekee sana ambalo linahusu maisha yetu wengi ya kiroho, somo ambalo linagusa swala la ibada na mambo ambayo yanaabudiwa tofauti na neno la Mungu. Somo letu linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 ndilo fungu letu la maandiko ambalo linatupatia somo la leo. Lakini kabla ya kusoma fungu hili tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitia jina lako Yehova, Mungu wa pekee wa kweli. Asante kwa ajili ya wakati huu. Tunahitaji kujifunza neno lako. Tunaomba utufundishe kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Saidia kila mtazamaji na msikilizaji atakaye sikiliza na kutazama somo hili la leo. Msaidie kila mmoja wetu kulifahamu vyema somo hili na kutoka katika dhambi hii ya kuabudu sanamu. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa, somo letu linasema kuabudu sanamu. Wakorintho wa kwanza 5:11 imeandikwa, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Somo linasema kuabudu sanamu. Swala la ibada za sanamu au kuabudu sanamu limekuwa swala la kawaida katika ulimwengu wa kidini. Hata katika Ukristo yako baadhi ya madhehebu ambayo yanaabudisha watu sanamu. Katika somo la leo tunaenda kuona kwa undani zaidi ni nini maana ya sanamu, ni nini maana ya kuabudu, na hivyo tutaelewa dhana ya kuabudu sanamu, na baada ya kutambua tunapaswa kuepukana na ibada ya sanamu. Swali tunaloanza nalo linalohitaji majibu katika somo hili ni sanamu ni nini? Hilo ni swali namba 1. Sanamu ni nini? Tunapaswa kuelewa maana ya sanamu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4, Biblia inaeleza maana ya sanamu. Kutoka 20:4 imeandikwa, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, sanamu maana yake ni mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya dunia. Maana ya sanamu ni mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni sura ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Hiyo ni kutokana na Kumbukumbu 4:16. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 16 inatueleza maana nyingine ya sanamu. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4:16 imeandikwa, msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 4:16 tunapata maana nyingine ya sanamu ya kwamba ni sura ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Lakini Kumbukumbu ya Torati au Kumbukumbu la Torati 4:25 imeandikwa, utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira. Maana nyingine ya sanamu ni umbo la kitu chochote kilicho mbinguni au duniani au majini. Hiyo ni kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 25. Sanamu ni sura ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini, Kumbukumbu la Torati 4:16, au sanamu ni umbo la kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini, kutokana na Kumbukumbu la Torati 4:25. Lakini vile vile sanamu ni picha ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Ni mchoro wa kitu kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Zote hizi zinaweza kuwa maana za sanamu. Kumbuka somo letu linasema kuabudu sanamu, na tumeshaona ya kwamba sanamu maana yake ni mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni sura ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni umbo la kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni picha ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni mchoro wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Sanamu ni kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, sasa tunaweza tukaangalia aina mbalimbali za sanamu kama ambavyo zinaelezwa na maandiko. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa 19. Fungua pamoja nami Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 33 ule mstari wa 19 imeandikwa, sala yake pia na jinsi Mungu alivyomtakabali na dhambi yake yote na kosa lake na mahali alipopajenga mahali pa juu na kupasimamishia maashera na sanamu za kuchonga kabla ya kujinyenyekeza. Tazama, hayo yameandikwa katika tarehe ya Ozai. Sanamu zipo za aina nyingi, lakini katika kitabu hiki cha Kumbukumbu samani, sanamu ziko za aina nyingi, lakini katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 33 mstari wa 19 tunaona sanamu za kuchonga. Yaani ziko sanamu za kuchonga au sanamu zilizochongwa. Lakini pia katika Mambo ya Nyakati au Mambo ya Nyakati wa Pili 28:2 imeandikwa, bali akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akawafanyizia mabahali sanamu za kusubu. Zipo sanamu zingine zinaitwa sanamu za kusubu au sanamu za kuyeyushwa. Hizo ni aina za sanamu. Lakini Mambo wa Nyakati au Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 34:4, Mambo ya Nyakati wa Pili 34 mstari wa 3, Nyakati wa Pili 34:3 imeandikwa, kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Zipo pia sanamu za kuchora. Ndiyo maana mojawapo ya maana za sanamu tumesoma kwamba ni mchoro wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini, kwa kuwa zipo sanamu za kuchora. Lakini katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 5, Nyakati wa Pili 14:5 imeandikwa, tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake. Zipo pia sanamu za jua. Jua nalo ni sanamu, na kumekuwa na waabudu jua. Lakini pia katika Isaya 21:9 tunaona aina nyingine ya sanamu hapo. Isaya 21:9 imeandikwa, na tazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili. Akajibu na kusema, Babeli umeanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini. Zipo sanamu za miungu, sanamu za miungu, yaani michoro, picha au vinyago vya vitu vinavyoabudiwa kama Mungu, ndizo zinazoitwa sanamu za miungu. Lakini katika kitabu cha Ezekieli pia, Ezekieli sura ya 7 mstari wa 20 tunaona aina nyingine ya sanamu. Ezekieli 7:20 imeandikwa, na uzuri wa pambo lake yeye aliuweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. Zipo sanamu za machukizo, yaani sanamu au michoro au picha au vinyago vya vitu ambavyo vimekataliwa na Mungu, vitu najisi, vitu visivyofaa. Lakini mwanadamu amekuwa na sanamu za machukizo, za vitu najisi, za mambo najisi, vitu visivyofaa machoni pa Mungu, vitu vinavyochukiza, vitu vinavyokera, vinavyokwaza. Aina nyingine ya sanamu tunaipata katika kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 17. Imeandikwa, pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Sanamu zingine ni za wanaume, yaani sanamu za wanaume maana yake ni mfano au michoro au picha au vinyago vinavyoonesha jinsia ya kiume, vyenye jinsia au vinavyoonesha jinsia ya kiume, zinaitwa sanamu za wanaume. Halikadhalika basi, kama zipo sanamu za wanaume na za wanawake zipo, hata kama hazijaandikwa, kwa sababu tumekuwa tukiona pia vielelezo vya sanamu mbalimbali, sanamu za Bikira Maria, sanamu za malaika, zingine zikiwa na sura au umbo la kike, zote ni sanamu. Isaya 42:17 tunaona aina nyingine ya sanamu hapo. Isaya sura ya 42 mstari wa 7. Isaya 42 mstari wa 17. Isaya 42 mstari wa 17 imeandikwa, watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana, hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna sanamu za mawe, lakini pia kuna sanamu za madini. Yaani kuna vitu au watu ambao wanafanywa kwa mfano yaani wanafanywa kupitia mawe. Sanamu za mawe ni michoro, picha, vielelezo au vinyago au vitu ambavyo vimefanywa kwa mawe, lakini vikiwakilisha kitu fulani, mtu fulani. Hizo zinaitwa sanamu za mawe. Lakini sanamu zingine zinatengenezwa kwa madini, madini ya aina mbalimbali, dhahabu, fedha na kadhalika. Hizo nazo ni sanamu, na hiyo inadhihirishwa katika kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 20. Isaya 2:20 imeandikwa, siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo. Kwa hiyo hizi sanamu za fedha na sanamu za dhahabu ni Ni mifano au vielelezo vya sanamu za madini, kwamba kunaweza kukatengenezwa sanamu ya madini, aidha ya fedha au ya dhahabu au ya mawe, kufananishwa na mtu au kitu fulani. Kumbuka tumejifunza au tunajifunza kwamba sanamu ni mfano, ni picha, ni mchoro au ni kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Kwa hiyo michoro, mifano au picha za vitu vilivyo mbinguni, duniani au majini vimekuwa vikitengenezwa vingine kwa dhahabu, kwa mawe, kwa fedha kama madini. Lakini sanamu hizi zingine zimekuwa zikifananishwa na wanaume, zingine wanawake, zingine zikiwa ni sanamu za jua, zingine zikiwa ni sanamu za mwezi na kadhalika. Yaani mchoro wowote wa kitu chochote cha mbinguni, duniani au majini ambao unaonekana au kudhihirika, huo ni sanamu. Lakini somo letu linasema kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu. Katika amri za Mungu kuna amri ya tatu, amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu anakataza habari ya kufanya sanamu, kwa sababu matokeo ya kuwa na sanamu ni kuabudu sanamu. Watu wakisha kuwa na vitu ambavyo vinaonyesha eza wa mbinguni, duniani au majini, wakaanza kuonyesha heshima, hiyo inakuwa ibada ya sanamu. Somo linasema kuabudu sanamu. Tumeangalia maana ya sanamu na aina mbalimbali za sanamu, lakini sasa tuangalie maana ya kuabudu. Kuabudu ni nini? Ili tuunganishe somo letu kwa pamoja, tupate dhana nzima ya somo letu linalosema kuabudu sanamu. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 95 ule mstari wa 6 inatueleza maana ya kuabudu. Zaburi 95:6 imeandikwa, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuabudu ni nini? Kuabudu ni kusujudu. Maandiko yanasema njoni tuabudu, tusujudu. Kwa hiyo maana ya kuabudu ni kusujudu. Kusujudu maana yake ni nini? Kusujudu maana yake ni kuinamisha kichwa chini, aidha kugusisha paji la uso chini. Hiyo pia ni maana ya kusujudu, na huko ndiko kusujudu hasa, kuinamisha kichwa chini au kugusisha paji la uso chini. Kwa hiyo kuabudu ni kusujudu. Hiyo ni maana ya kwanza. Kuabudu ni kusujudu. Kusujudu ni kuinamisha kichwa chini au kugushisha paji la uso chini. Lakini Biblia inasema katika Zaburi 95:6 ya kwamba njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hiyo maana ya pili ya kuabudu ni kupiga magoti. Kupiga magoti, kuinamisha kichwa chini, hata kugusisha paji la uso chini au kupiga magoti. Hizo ndizo maana kuu mbili za kuabudu: kusujudu, yaani kuinamisha kichwa chini au kugusisha paji la uso chini, na mbili, maana ya pili kupiga magoti. Kwa hiyo Zaburi sura ya 95 mstari wa 6 ndiyo inayotueleza Maana haswa ya au maana halisi ya kuabudu. Kwa hiyo kuabudu sanamu kama somo letu linavyosema ni kuziinamia sanamu, kuzionyesha ishara ya ibada, yaani kuinama mbele ya sanamu, kuinamisha kichwa chini mbele ya sanamu, ishara ya ibada. Au kuabudu sanamu ni kuinama chini hadi kugusisha paji la uso katika ardhi au mahala ambapo mtu alipo, akionyesha heshima ya juu, akionyesha kuthamini ile sanamu iliyo mbele yake. Lakini maana pia ya kuabudu sanamu ni kupiga magoti mbele ya kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Ni kupiga magoti mbele ya mfano. Ngoja tuiweke vizuri. Kuabudu sanamu ni kuinama au kuinamisha kichwa chini, aidha mpaka kugusisha paji la uso chini ya ardhi au sakafu au kwa kitu chochote chenye mfano wa kitu kilicho mbinguni, duniani au majini. Kuabudu sanamu ni kupiga magoti mbele ya sura au ya umbo au ya picha au ya kinyago au mchoro wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Kuabudu sanamu ni kunyenyekea, kuinama, kuanguka, kusujudu, hata kubusu kwa kuonesha thamani kwa mfano au sura au umbo au picha au mchoro au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Ibada ya sanamu imefanyika na imefanywa na watu aidha kwa kuelewa au kutokuelewa. Zimekuwepo picha mbalimbali za wale wanaoitwa watakatifu wa makanisa, na picha hizo zimekuwa zikinyenyekewa, zikisujudiwa, zikiinamiwa, zikipigiwa magoti, zikiangukiwa na watu kama ishara ya ibada kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwa kuzithamini na kuziheshimu kwa kiwango cha hali ya juu ambacho kinamstahili Mungu peke yake. Ibada ya sanamu ni kuonyesha heshima au kutoa heshima kwa mfano au sura au umbo au picha au mchoro au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, duniani au majini. Kumekuwa na matendo mengi ya ibada za sanamu katika dunia hii. Kumekuwa na picha za malaika, za watakatifu na za vitu mbalimbali, aidha binadamu, wanyama, mimea, ndege na kadhalika. Kumekuwa pia na sura au maumbo au vielelezo au michoro au vinyago vya vitu mbalimbali vinavyowakilisha vitu vya mbinguni, aidha Mungu, Yesu Kristo, malaika na watakatifu wengine, aidha walioko mbinguni au ambao wako makaburini. Kwa hiyo mfano au unyenyekevu kuonyesha ishara ya heshima, unyenyekevu kwa mfano au sura au umbo au picha au mchoro au kinyago chochote, kukiabudu, kukisujudu, kukipigia magoti kitu ambacho si Mungu, kitu ambacho kinafananishwa na Mungu lakini si Mungu, kukinyenyekea, kukipigia magoti, kukiangukia, kukibusu, kukisujudia, hata kukibeba tu kama tendo la imani au la ibada au la kidini, huko ni kuabudu sanamu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, haifai na hatupaswi kufanya mfano au umbo au picha au mchoro au kinyago cha kitu chochote kilichoko mbinguni, duniani au majini kwa lengo la ibada. Wako watu wengine katika dini au madhehebu yao na makanisa yao wamekuwa na picha nyingi za watakatifu. Kwa mfano, kanisa Katoliki la Roma au la Kirumi limekuwa na sanamu nyingi makanisani mwao au katika majengo yao au katika nyumba au miji ya waumini wao, aidha katika ofisi zao. Unaweza kukuta iko picha hapo, unaambiwa hii ni picha ya Bikira Maria, kaambiwa hii ni picha ya mtakatifu fulani Rita sijui wa Akasia, hii ni picha sijui ya malaika Mikaeli, Gabrieli. Sasa kuziheshimu, kuzinyenyekea, kuziangukia, kuzisujudu, kuziomba au kuomba kwa kuangalia au kuanguka au kuinama mbele ya hizo picha ambazo zinafananishwa aidha na Yesu au malaika au watakatifu, aidha wawe wameandikwa kwenye Biblia au la, wawe hai au wamekufa. Kitendo cha kuonyesha heshima kuu, kupiga magoti, kuanguka, kuinama, kusujudu mbele ya sanamu au picha au mchoro au kielelezo au kinyago au umbo au sura ya kitu chochote kile, hilo ni tendo la ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni changamoto kubwa ya kiroho ambayo shetani ameileta duniani kwa kupotosha ibada halisi. Badala ya watu kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli asiyeonekana, watu wamechukua picha, umbo, michoro, mifano, vinyago vya vitu wakavifananisha na Mungu. Hakuna anayejua sura ya Mungu. Hakuna mwenye picha ya Mungu. Hakuna mwenye sura ya Mungu. Hakuna anayejua umbo la Mungu mpaka akalichore, alitengenezee kinyago au alifanyie picha. Teknolojia ya kupiga picha tumeipata miaka ya hivi karibuni. Hata wakati Yesu anazaliwa ulimwenguni kama mwana wa Adamu au kama mwanadamu, hakukuwa na ugunduzi wa teknolojia za kupiga picha kama ilivyo leo, na wala teknolojia ya mawasiliano ya kurekodi vitu na matukio kwa kamera na kadhalika haikuwepo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wako watu wanazo picha za Yesu, wanasema huyu ndiye Yesu. Sijui walizitoa wapi. Zinaonyeshwa kwenye sinema za dini kwamba huyo ni Yesu. Ukweli ni kwamba wale ni waigizaji.
kwamba hawa ni mitume wa Yesu. Hizo ni tamthilia tu, ni maigizo, ni maigizo. Kuna watu wameigiza picha ya Yesu toka kuzaliwa kwake mpaka kifo chake, mpaka habari yake ya kupaa na kushuka duniani tena, kuwatokea mitume wake katika maeneo tofauti tofauti. Iliigizwa. Baada ya teknolojia kuwa kubwa, uigizaji ulipoanza, waigizaji wakaigiza picha au matukio ya Yesu Kristo na wanafunzi wake katika huduma yake akiwa duniani. Na kwa maigizo haya na picha hizo, wengi wameamini ya kwamba ambaye wanamuona kwenye filamu za Yesu zinazoitwa filamu za Yesu au mkanda wa Yesu, picha nani, tamthilia ya Yesu, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba wanayemuona kwenye filamu hizo au mikanda hiyo au picha hizo ni Yesu mwenyewe. Na filamu hizo ziko za aina tofauti tofauti, na ukizifuatilia kwa undani utakuta hata picha hizo za Yesu zinatofautiana kwenye filamu zingine. Ndipo utakapobaini ya kwamba yalikuwa ni maigizo ambayo yamefuatisha maandiko ya Biblia yanavyosema juu ya Yesu na huduma yake na wanafunzi wake na mambo yake kwa ujumla. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiuziwa au wakinunua au wakipewa picha mbalimbali ambazo zinaonekana kama ni picha za Yesu. Wengine wamekuwa wakipewa picha mbalimbali zinazoonekana kama ni picha za malaika. Wengine wamekuwa wakipewa picha mbalimbali zinazoonekana ambazo ni za watakatifu, wale waliokuwa mitume wa Yesu au manabii wa kale. Walizitoa wapi picha hizo wakati teknolojia haikuwepo? Labda picha za hawa watakatifu wanaopewa utakatifu na kanisa Katoliki ambao ni watawa, aidha mapapa wa kanisa Katoliki, makardinali au maaskofu, masista na watakatifu wao ambao wanawapitisha kwenye mitaguso yao na vikao vyao vikubwa vya kanisa. Au picha zao zinaweza kuonekana kwa sababu wengine wamekuwepo wakati teknolojia imeisha kuwepo ya kuchukua matukio, kurekodi matukio, hata upigaji picha pia. Lakini bado neno la Mungu linatuzuia au linatukataza kuabudu sanamu, yaani mfano wa kitu chochote, iwe picha ya mtu yeyote, bila kujali hali yake ya kiroho ilikuwaje, alikuwa bora kiasi gani kiroho, alikuwa mwema kiasi gani, alikuwa mtakatifu kiasi gani. Hatupaswi kuabudu sanamu yoyote, picha yoyote, mfano au mchoro au umbo au kielelezo cha kitu chochote kilichoko mbinguni au duniani, hakipaswi kuabudiwa, kusujudiwa. Mungu sio mfano wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo, ni halisi, ni hakika, lakini mwanadamu mwenye dhambi hawezi kumwona Mungu akaishi. Hivyo basi tunapaswa kuendelea kumwabudu Mungu kwa imani, sio mpaka tumuone ndipo tuamini na kumwabudu. Tunaamini Mungu yupo, hatuna haja ya picha zake, hatuna haja ya michoro yake, hatupaswi kuhangaika na vinyago vyake, hatuna haja ya kujua au kuona umbo lake ndiyo tukubali ya kwamba Mungu yupo. Tunaamini imeandikwa ndani ya maandiko matakatifu ya kwamba kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli, Yehova Yawe, ambaye ana mwana wake Yesu Kristo, na kwa kuamini hivyo ndipo tunapopata uzima wa milele, kama inavyosema Yohana 17:3 ya kwamba Na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini Yohana 14:1 inatuambia mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu anaturejesha katika kumwamini Baba yake Yehova na kumwamini yeye mwenyewe. Na katika kuamini au kujua au kumjua Mungu wa pekee wa kweli Yehova na mwana wake Yesu Kristo, ndipo uzima wa milele ulipo. Mpendwa msikilizaji, Kutoka sura ya 20 mstari wa 2, Mungu alitoa amri ya kuto kujifanyia sanamu za kuchonga. Kutoka 20 mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu amekataza kabisa habari ya kuabudu sanamu. Ni marufuku kutengeneza sanamu na kuziabudu. Picha za viongozi wa kanisa, aidha manabii, mitume, wainjilisti, walimu au waasisi wa imani za kidini na kadhalika, hazipaswi kuabudiwa, hazipaswi kusujudiwa, hazipaswi kuinamiwa. Kufanya hivyo ni kuabudu sanamu. Mungu akubariki kwa somo hili, lakini epuka ibada ya sanamu, maana waabuduo sanamu, wanaofanya ibada ya sanamu, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba neno lako liwe taa, na kwa neno lako tuweze kufahamu kweli na kweli tuweke huru. Saidia kila mtazamaji na msikilizaji wa somo hili kujitenga na ibada ya sanamu, kuacha ibada ya sanamu, kukataa ibada ya sanamu, kupinga ibada ya sanamu, kuchukia ibada ya sanamu na kuhubiri kinyume na ibada ya sanamu. Mungu wetu, tusaidie kukurejea wewe, Mungu wa pekee wa kweli, bila kuangalia kwamba picha yako, bila kuhangaika na picha, umbo au sura yako, lakini tuamini wewe upo, na tutakapokombolewa na kuingia mbinguni, hakika tutakujua na kukufahamu na kukuona halisi, maana utakaa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.